Happy New Year mtazamaji wa Nyundo ya Baruan Muhuza, mtazamaji wa Azam TV. Karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, kipindi cha kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2019. Na kualika hii ikiwa ni mara ya kwanza baada ya vipindi vya miezi 9 kupita. Kumbuka kwamba kipindi hiki kilianza mwezi Machi mwaka 2018. Sasa tunaanza kipindi kipya kwa mwaka wa 2019 na naanza kwa kishindo nikimleta kwako kocha mashuhuri, kocha wa timu ya Yanga ya Dar es Salaam, mabingwa mara nyingi zaidi katika ligi kuu soka hapa Tanzania bara. Hii ni timu maarufu zaidi Afrika Mashariki na Kati, timu yenye mafanikio makubwa kwa ngazi ya ligi hapa Tanzania, lakini imekuwa ikishiriki mashindano makubwa barani Afrika mara kwa mara. Haijapata mafanikio makubwa sana, japokuwa kwa ngazi ya Afrika Mashariki na Kati imekuwa miongoni mwa vilabu vilivyofanya vizuri zaidi, ikifuatia nyuma ya hasimu wao ama niseme watani wao wa jadi Simba na wengine. Kocha Mwinyi Zahera ambaye amejiunga na timu hii muda mfupi tu, wala si haina muda mrefu sana akiwa kwenye timu hiyo, amekuwa gumzo kubwa miongoni mwa makocha waliopita katika timu hiyo. Lakini wakati huu Yanga ikiwa hata viongozi wengine wamejiuzulu na hawapo, yeye amekuwa kinara akiwa akijaribu kuwa katika maeneo yote kwenye uongozi wa timu hiyo, huku akiifanya timu inafanya vizuri wakati ambapo hali ya mambo si shwari klabuni pale. Tutazungumza masuala kadha naye ili kufahamu mambo yanavyokwenda na hasa kwenye timu yenyewe, sio mambo ya club na viongozi, lakini tunazungumza mpira na yeye kocha ambaye yeye ni Mkongomani, japokuwa pia kuna habari kwamba ana uraia wa Ufaransa. Karibu sana kocha.
Asante.
Najua Kiswahili chako kitakuwa na shida shida, lakini tutakusikia vizuri kwa sababu unazungumza sana tu Kiswahili.
Kiswahili, mimi najua Kiswahili.
Karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza.
Starehe.
Hiki ni kipindi maarufu hapa nchini, kinazungumza mambo mbalimbali na hasa ni interview za kawaida ambazo umekwisha fanya sana tu bila shaka yoyote. Exclusive interview ina maswali magumu, lakini ni yale ambayo watu wanataka kupata ufafanuzi.
Ndiyo.
Mwenye, ulipataje nafasi ya kuwa kocha Yanga?
Bo, mimi nalikuwa bo, mnajua kama mimi niko ku national team ya Congo Leopard.
Vizuri. Leopard.
Ya. Mwezi wa tatu tulikuwa hapa Tanzania, tulicheza match ya na national team ya Tanzania. Wakati tulirudia, nikarudia Ulaya, Ufaransa. Niko Ufaransa, wananipigia simu Builcom Zambia. Builcom Zambia wanasema kama ule sponsor wa national team anakaa England, O'Neill. Ule anatumika na national team yetu, ananipigia simu sema, coach, kuna tajiri moya wa Zambia anasema tu inafaa wende kule. Sasa Zambia Kiingereza, mimi sijui Kiingereza sana. Itakuwa shida, kutakuwa mtu anasema Kifaransa. Sasa bo, iko je? Akasema kama wewe unaitika, natuma ticket, tunatuma ticket mara moja, kesho unaenda Kongo, Kongo unapita Zambia.
Kuitika maana yake kukubali.
Kama nikakubali, ya unakubali. Mimi nikasema bo, haina matatizo, naweza enda, tunasumulia, hakuna mashaka yoyote. Sasa nani wakatuma ticket kesho yake ya Builcom, wanatuma ticket Paris, Kinshasa.
Welcome.
Juu nalipaswa Kinshasa Lusaka.
Kinshasa, Lusaka.
Juu nalipaswa fika Lusaka, Kinshasa juu ya mabitu kidogo kidogo ya mabitu yangu ya kuangalia watu wangu wa kazi wa nini. Ilikuwa program yangu mimi nalipaswa kurudia Kinshasa ile wakati ya kuangalia watu wangu wa kazi. Kafika pale Kinshasa siku mbili, kisha nikakamata nani ndege Lubumbashi, kafika Lubumbashi, kisha nikaingia nani Ndola ya Zambia.
Zambia.
Kwa wananipokea. Timu ile ilikuwa na cheza ligi juu ule tajiri alifanya mwaka uliopita alitia milioni dola 5. Walitia milioni ya dola 5, me ila Wakamaliza ligi au faki chochote.
Hawakufanikiwa.
Nafika pale, ule tajiri ananipokea, ananiambia coach, mimi natia pesa mingi sana kwa timu yangu. Walikuwa na mzungu wana nani Italia. Wazungu wawili, coach wa Italia walikuwa wawili. Donc wanawatoa. Anasema tunacheza mechi 4, wanapigwa mechi 4. Sasa anaona kama wachezaji mambo haipite vizuri na wachezaji, ndio maana anatoa ule coach, wachezaji wanamsema mambo mingi. Sasa mimi nalimpigia nani ule nani jina yake nani huyo Serge Ireland, England, ule sponsor wa national team, akaniambia kama mimi najua coach moya wetu ule ya national team tuko nao, ule ni mzuri hivi na hivi, ndio maana mimi nakuleta hapa.
Wa national team.
Nalitia million dola 5, ligi inamalizika, atupate chochote tuna
Sawa. Kwa hiyo mlikubaliana sasa
Sasa bon, mimi tukaanza kusumulia, ananiambia anipeleke ni kwa wachezaji, nisumulie na wachezaji, nisalimie. Nikafika nikasalimia wachezaji. Kisha akaniambia eske unaweza kuanza, tuko na mechi na Nkana. Mimi nafika sikia Jumatano, kisha Jumatano ni nini?
Nkana Devils jeudi, Alhamis
Jeudi, Alhamisi. Mimi nafika Alhamisi na wanacheza mechi na Nkana Sunday. Yuko na mechi na Nkana ya 5. Akaniambia tuna mechi na Nkana, sina coach. Sina coach. Eske unaweza ku nani? Mimi nasema basi naweza kuwasaidia mimi bila contract. Naweza kuwafanyisha mazoezi kesho, kesho kutwa na mwende mcheze Nkana. Gisi mnasema mna coach. Mimi siwezi ikala bench, sina contract, sina nini. Mais kwa kuwasaidia tu tufanye nani? Nikafanya mazoezi. Ile ile siku nalifika, juu tulifika saa 6 na jioni kuna mazoezi.
kuna mazoezi
Nikafanya ile mazoezi, nikafanya mazoezi ya Ijumaa, nikafanya mazoezi ya Saturday na Sunday wanacheza. Deja naangalia timu, naambia me timu yako physique wachezaji hawana, iko problem.
haina
Bon, Sunday tunaenda Nkana. Tunacheza 20 minutes. Tuko na wina 2-0, 2-0. Yeah. Ule namba huyu aliingiza goli hapa. Match ya Simba ule.
Bwalya, Walter Bwalya.
Yeah. Inabakia miniti 3 tulikuwa na wina 2-1, waliingiza moja second half. Kinabakia miniti 3 match imalizike. Ule ule akaingiza goli ya kichwa. Wakamaliza 2-2. Na Jumanne biko na match ingine Lusaka. Akaniambia, coach, unaweza tena kutusaidia? Bo, hakuna shaka. Twende. Na wafanyisha mazoezi.
Ni kwa nini kidogo tu, tufupishe kidogo. Kwa nini hamkuingia mkataba haraka haraka?
Yeah. Sasa wakati tunatoka ile match ya Lusaka ile, tunawina 2-0 kule Lusaka. Wakati tunarudia ndio sasa tunaikaa kwa kusinya nani.
Kamilishe
Ya ilikuwa Sunday. Uko na mechi ingine Saturday usiku. Mdogo wangu ananipigia simu. Ndio ile wakati coach wa Yanga anatoka asema anarudia. Mimi simjue, mimi sijui Yanga, sijui Yanga. Mimi mdogo wangu ananipigia simu. Mdogo wangu anakaa hapa Tanzania, Kenya, anafanya biashara yake Kenya, Tanzania.
biashara yake.
Ananipigia simu. Mimi namuuliza uko wapi? Kenya? Asema hapana, hapa niko Tanzania. Kuko timu moja hapa, timu kubwa sana. Mimi timu gani? Anambia Yanga. Yeah. Haiko sema nadharau washabiki wa Yanga. Bo, mimi naliishi Ulaya, mimi naliishi Ulaya, mi Ulaya bo, najua tu ma TP Mazembe, najua Esperance de Tunis, banini, mais
Ndio ukweli kwamba ulikuwa huijui. Kwa hivyo Tanzania ulikuwa hujui timu yoyote.
sikuwa najua bwana, kweli.
Sikuwa najua timu yoyote. Ananiambia ni timu kubwa sana. Mimi naambia timu kubwa sana Afrika, Yanga. Mimi naambia sababu gani mimi siyasikia ile nani? Anasema kweli. Mimi naambia aliwaza niko Ulaya wakati ananipigia simu. Mimi nasema hapana, niko Zambia. So, huko Zambia unafanya nini Zambia? Mimi nasema no, waliniita ku timu moja na kesho mechi, wakacheza mechi ya kesho na Jumatatu tunasinya contract. Tulikuwa tulishasikilizana vitu yote. Na wana Wilcom. Wilcom walilia. Sasa ananiambia hapana, usisinya. Mimi naambia sababu gani? Mimi nishawaambia ya kusanya kusanya.
Kusinya ndo sinyale, signature, kusign. Na msaidia mtazamaji ambaye haelewi ile neno, umekuwa ukilisema sana, wengine haelewi. Sinya ni ile sign kwa Kiingereza ama kusaini kwa Kiswahili.
Okay, inafaa kusema kusaini ya signature ya contract.
Kusaini, yes. Signature, signature,
Mambo yote tulikuwa tayari. Meme walinitoa ku hotel wakanipatia nyumba, gari, me nani siatia na sia saina.
sign.
Me tutasanya, tuko na nani na mpango Monday, eh? Nani Jumatatu saa 4.
Jumatatu.
Me ile iko Saturday, kesho wanacheza machi ya tatu. Mimi namwambia bwana, hapana. Mie siko mtu wa kusema nikesha sema kitu kubadilisha. Mimi namwambia mimi naisha mwambia kesho tunazija. Ananiambia bwana, Yanga ni timu kubwa kushindia ile. Ananiambia nani, utaona we mwenyewe. Utaona. Sasa mimi namwambia, mimi nishamwambia mzee huyu kama kesho kutwa tusinye itakuwa vibaya kwangu. Unaniambia, mimi namwambia unasi wa coach. Hauwezi kuwa natumika ukisha sema neno ubadilishe. Haiwezekana. Siwezi fanya vile.
Kwa hiyo ukaamua ukaachana naye,
Nikamwambia mdogo wangu siwezi kuja Yanga. Ule ni mdogo wangu wa damu moja. Unasikia? Ananiambia nani umwambie hata nani asema kama unaweza kurudia meukue kwanza
alafu utarudi tena.
utarudi Zambia. Meukue tuonane. Bon. Mimi nikamwambia wale watu wa Bullcom. Nikamuuliza mdogo wangu, Tanzania wanasema wanafundisha lugha gani? Anasema, wewe unajua Kiswahili. Me haiko Kiswahili saa yao, me wewe unajua Kiswahili. Kule Kiingereza utakuwa unamwambia huyu Mkiingereza anaambia wachezaji wa nini?
Anapeleka kwa wachezaji,
Ile sasa ikanifanya tik mkichwa. Sema, hii mdogo wangu anasema kweli. Mimi wakati nilikuwa nawafanyisha mazoezi pale, ile mechi tatu ile, captain wa Nkana, ewa anakuwa Nkana sasa, alikuwa alicheza hapa ule nani defense back ule nani Cote d'Ivoire. Yeye anasema Kifaransa. Sasa mimi nilikuwa nafundisha, ye captain ndio anakuwa anaambia wachezaji.
anawaambia wengine.
Mimi wakati mdogo wangu ananiambia kama utapata problem ya nani? Bo, najua uko na akili miezi mbili tatu utasema Kiingereza. Me ila hapa Tanzania wana Kiswahili ili utakuwa nani vizuri tu sana. Nikamwambia mdogo wangu nadhani ana sheria kidogo. Ile ile usiku Ndama ndio rafiki yake na mdogo wangu wanatumika pamoja. Wakatuma ticket Ndama wa Yanga.
Ndama wa Yanga,
Wakatuma ticket ya kesho nani Jumatatu asubuhi juu ile mechi. Wao walikuwa wanapenda nikamate ndege Sunday. Mimi nikamwambia hapana, nisha wafundisha, acha niwachezeshe mechi yao. Monday nakamata ndege na kuja. Tukacheza mechi ile wakawina 2-0. Sasa ule president wa ule kipa akasema hapana, tulipigwa mechi 4, tunacheza 3. Nkana mwenyewe tulikuwa naogopa atatufanya maajabu.
mkapata sare.
Tunapata 2-2, tunaenda tunawina 2 kule, tunawina huyu wasi njoo wangu. Sasa mimi nikamwambia yule president, unajua kweli tulipaswa kunani kusema. Siwezi kumwambia, mimi naambia mdogo wangu siwezi kumwambia sema naenda nitarudi. No, kwangu mimi siwezi danganya. Unasikia? Mimi namwambia tu kweli, president, nawaza itakuwa nguvu sana kwangu kufatana na hii captain. Niseme asema nesha tafuta mwalimu Mwenyewe ataanza kufundisha Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza. Mimi nikamwambia no, sijisikii vizuri. Kwa hii mimi na kongoa mwalimu nani itakuwa shida kubwa kwangu. Nikamwambia vile. Donc nikasema tu no.
Kwa hiyo ukaondoka ukaja Yanga sasa.
Nikaondoka nikakamata ndege nikafika hapa. Akaja kunipokea kesho yake. Tukasumulia mdogo wangu, sasa timu yenu iko je? Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Basi mtanilipa je? Akasema ah.
Huko tutakuja sasa. Nitakuuliza hiyo ya utalipwa namna gani na mengine.
Yeah.
Swali kidogo tu kabla hatujaenda kwenye break.
Yeah.
Unazungumza Kiswahili.
Ndiyo.
Kiswahili kule Kongo kinazungumzwa mashariki mwa Kongo, Goma hiyo kwenda mpaka Lubumbashi huko chini na maeneo ya huku.
Yeah. Yeah.
Wewe unatoka Kongo upande gani?
Mimi natoka Kongo sababu baba yangu alikuwa mtajiri mkubwa sana. Sana.
Yuko na arja nyingi.
Mingi sana. Alikuwa alishakufa. Yeah. Sasa baba yangu yeye biashara yake yote alikuwa anakuja ni Tanzania. Mama yangu alikuwa anakuja na mama yangu, wanaenda Tanzania, wanaenda Ulaya, wanaenda, alikuwa Tanzania sana. Na ngambo yetu iko nani Manyema, Kindu, Kasongo, wale wote wanasema Kiswahili.
Na Kiswahili uko unasema sana.
Kalemi, jua alikuwa anafanya biashara mingi tena Kalemi, anene. Wanasema Kiswahili. Mimi nalizaliwa kule. Nalizaliwa kule ya
Kwa ulikuwa unaelewa Kiswahili kwa sababu kinazungumzwa mitaani kote, Kalemi huko kote, huko Ng'ambo, Lukuga na kwingineko kote huko.
Kaleva. Ya, njoo ile sasa nalijua Kiswahili kule.
Sawa. Basi tutarejea sasa tuzungumze ulipata, tuongee mambo mbalimbali kuhusiana na mipango yote ya Yanga mpaka sasa.
Yeah. Ah.
Inaonekana una bahati sana, unaweza ukaenda timu inafanya vibaya ikafanya vizuri tu.
Bo, ile Mungu Mungu, ile ni Mungu mwenyewe.
Sawa, tutakuja tuzungumze. Nakukumbusha, asante. Nakukumbusha mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga. Barabara, nimerejea tena, nipo na kocha Mwinyi Zahera, kocha wa Young Africans, Yanga ya Dar es Salaam. Kocha, sasa ukafika Yanga na sitaki kuifanya ni story ndefu hivi, angalau tuzungumze kwa ufupi ufupi kidogo ili tupate mambo mbalimbali.
Yeah, kifupi kidogo. Yeah.
Ulivyofika Yanga ulikuta hali ikoje? Ili kwa kidogo tu, mikataba yenu iliingiwa namna gani kwamba unalipwa mshahara na club, si ndio utaratibu ulivyo?
Bo, nalikuta. Yeah. Tulisikilizana na tusumulia na ule katibu alikuwa mbele, mdogo wangu na, yeah, ule mwenyewe Boniface, yeah.
Mdogo wako katibu na katibu wa Yanga Charles Boniface.
Na Hussein na
Ukisema Hussein maanisha Ndama,
Ndama, nikamwambia bon, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wakaniambia coach, sisi maneno yetu iko ni hivi, iko ni hivi, iko ni hivi. Unasikia? Tukasumulia. Bon, mdogo wangu aliniambia, asema wala timu hii mwaka jana ile mwaka juzi walikuwa na president moja, jina yake Yusuf Manji. Timu ilikuwa hivi kweli nani. Me tokea aliondoka kuko matatizo kwa hivi. Bon, mdogo wangu anajua vile vile situation yangu, anasema ewa wewe basi wewe nani unajua kama haina ile njoo inaku ya kukusumbua ya kusema kama hivi na hivi, unaweza ukavumilia, unaweza ukawa nani wakati nani timu itatengenea, juu anasema nani atarudi hivi na hivi, hauwezi kuwa na matatizo yote.
sio ya kukusumbua,
Bon, kisi ni mdogo wangu, mimi nikasema basi hakuna shaka. Nikamwambia tusikilizane mambo yote, tukasikilizana mambo yote, mishahara. Akaniambia hata kama mwezi wa kwa wa pili kakuwa problem ya kulipa, hauna problem yoyote, me ufanye tu kwangu mie na kwa rafiki yangu Ndama, kwa
kwa maana unamaanisha kwamba wao ndio waliingia makubaliano ya kukulipa
ya. Hapana, haiko wao waliingia kwa kunilipa. Timu kabisa, tunasikilizana na club ya Yanga na ule mkati nani alikuwa pale Boniface, wao ndio wanatayarisha vitu yote ya contract yote ya kusema kama utalipwa nyumba yako wow.
klabu yenyewe, makontrakta na kila kitu. Sawa. Sasa kwa hali ya sasa mshahara wako unalipwa na nani?
Na Yanga
Wanakulipa?
hawanilipe sababu iko sawa vile Ba watu wote haiko sema mimi nalipa wachezaji walipe. Situation yangu ni situation vile vile wachezaji. Sisi wote tuko namna moja, tuko namna moja.
Sawa. Hebu tuende moja kwa moja kwenye masuala ya timu yako sasa. Timu yako inashinda, ina hali ngumu, lakini mwendo wenu mzuri, mmeshinda mechi 15, mnakwenda tu mechi 16 mfululizo, mnakwenda tu, na hii inatisha kidogo.
Mechi 16.
Unatumia nini kikubwa cha kufanya timu ikafanya vizuri namna ile?
Bo, nadhani kama naliambia wachezaji wangu inafaa tusainya contrat moral, hapana hii ya kutia ukaratasi ya.
Moral contract, mkataba tu wa fikra tu,
Nikawaambia inafaa mjue kama mimi niko Ulaya nalifanya hiyo wanaita preparation, nani niko na diploma ya preparation mentale. Na ile ndio mimi na psikolojia mental iko difference, iko psikolojia na preparation mental iko tofauti.
saikolojia
Nikamwambia wachezaji wangu inafaa kujua kama munaweza kubadilisha magumu yenu kwa furaha. Mnaweza kubadilisha magumu yenu kwa furaha na mtakuwa, unaona nani? Hero Mandela, siko hero.
ni shujaa, hero.
So, hero. Mnaweza kuwa nyinyi wote wa hero wakati mnabadilisha magumu yenu kwa furaha. Sinjo iko leo wote wanaonekana wa hero, wanafanya kazi kubwa bila kitu yoyote. Nikawaambia na ile inafaa kuwa na namna moja ya kutumika, sababu naona namna mnatumika mishaona kata nalifundisha Ulaya, Afrika nalifundisha siku tatu tu Zambia. Maisha yangu yote mimi nafundisha, nalicheza Ulaya, nalicheza pia Ulaya, nafundisha matimu mingi Ulaya. Me nikasema mimi siaonaka hata namna moja namna mnatumika fasi moja katika sijui saa ingine Afrika ni hivi Me inafaa mbadilishe namna mentality ya kutumika na mentality ya kucheza.
Yale yanayofanyika pale Yanga yangefanywa kwa fikra ya kawaida, kwa akili ya kawaida, yangeweza kufanywa na mtu ambaye pengine ana hisa ama ana maslahi na hiyo timu, yani ana kama timu yako hivi, lakini kwa kuajiriwa tu kwa mkataba na wale wachezaji, lakini ule moyo wote wa kujitoa ambao wewe unafanya kwenye klabu ile unapata wapi? Na wakati huu umeacha timu yako ilikuwa ikulipe pesa nyingi kule Zambia, lakini umekuja Yanga ambao mshahara wenyewe hawawezi kukulipa kwa sababu hali ni ngumu.
Kushindia Yanga Ngumu.
Kwa nini umepata hii nguvu ya kuendelea kuwa hapo na nini? Sina maana na kushawishi utoke, maana yangu nataka kujua tu nini kinakufanya hivi.
Bo, ni nguvu. Unajua kazi yetu hii iko sawa vile wachezaji. Ronaldo anaenda Juventus sababu gani? Haiko asema kama kuna pesa wale wana nani wa Messi kila mara sana omba tena wamuongezee pesa kama mkataba unamalizika wakati watasi ifo waongeze tena. Na si wa bio, nani ni vile mie iko tu nani nalizaliwa vile, nalizaliwa kusema kama maisha haina tu kusema nikuwe na pata mingi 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 mingi, unasikia? Inaweza kuwa saa moja iko vile sababu bon hapa sababu watu wanijue. Unajua Kongo nina watu wa kazi 45.
Umewaajiri.
Watu wangu wa kazi wakati mimi nafika kuko wengine wanalia, anakuya baba. Unasikia? Juu mimi nalizaliwa na namna yangu ile namna ngana ya kutumikisha watu. Natumikisha watu sa vile mtu wangu wa kazi iko sa vile ndugu yangu. Mtu wangu wa kazi iko sa vile mdogo wangu. Akakuwa sema ananishinda miaka iko sa vile mkubwa wangu. Namkamata sa vile mtu wangu, me na kazi, kazi ni kazi.
Sawa. Na kwa maana hiyo taarifa kwamba huwa unatoa pesa yako mfukoni na kuwapa wachezaji wa Yanga ni za ukweli?
Zina ukweli kiasi gani?
Basi nani bwana? Si mimi nakwambia mchezaji wangu sasa vile mtoto wangu sasa vile mdogo wangu. Kama mchezaji anaambia iko na problem, kama mimi naweza, kama sina, tamwambia sina. Unasikia? Kama naweza, niko na kitu chochote. Mchezaji iko na problem, iko na matatizo. Siwezi mi baba naangalia wa nyumbani kwako. Hawezi kungoja kila mara mtoto akuya aseme baba angalia sina viatu. No, we mwenyewe unaona kama mtoto ana viatu, utafanya nini? Unaenda kumnunulia viatu. Na mie wachezaji kwa sababu watoto wangu, kama niko na possibility ya kufanya chochote, siwezi kungoja sema wifi naweza kufanya geste, sijui mnaita geste yoyote tu. Me watu wanapenda wanaandika vitu ya oh kocha na hapo, ile uangalie. Haina kusema mnaweza kuandika vitu ya famili, mwende muandike magazeti. Kweli wachezaji wanaenda wanasema sema, wana kocha alifanya hivi, kocha alifanya hivi. Mimi iko naturel, saa haina kitu ya ajabu.
Ni kweli kwako ni ya kawaida, lakini hapa Tanzania ni jambo gumu, na hata mimi napata shida kukuelewa kwamba hali ngumu sana ambayo ipo hapa, ukaacha kufundisha mpira Ulaya na Zambia kwenye timu ina pesa, iko na arija mingi, ukaamua kukaa Yanga ambako mshahara upati, wachezaji hawapati, hali ngumu, unaitisha mpaka michango watu wachangie Yanga na vitu kama hivi.
Yeah. Bo, najua kama Yanga ni timu kubwa ya historia.
Ni kwamba umeipenda Yanga sana.
Yeah. Iko timu kubwa ya historia. Yanga haiwezi kufa. Haiwezi kufa. Mimi najua tu kuna siku moja Yanga itarudia gisi ilikuwa na pesa, itarudia.
Kwa sasa umeamini maneno ya mdogo wako kwamba umekuja kwenye timu kubwa.
Yeah. Na I mean.
Umegundua Yanga ni kubwa kiasi gani?
Na unavumbua Yanga timu kubwa kuonana na Simba vile vile, na Simba yao. Mimi natembea Afrika, karibu Afrika mzima, naenda kumpia Nigeria, Ghana, Senegal, pasi yote nalienda. Me hakuna hata nchi moja yenye iko na washabiki saa hapa. Naliwapatia mfano conference jana, TP Mazembe ikatoka Lubumbashi
Imekwisha.
inakwisha, ikakuya kucheza hata ikakuya Kinshasa, wiko na washabiki saa ingine 100 pale, ndio wanakia ku stadium, wanakaa fasi moja kidogo, yeah, Mazembe Mazembe. Me hapa unaenda kule kupori unacheza match mvumbi, me watu wanakuya 10,000.
Sumbawanga huko.
Watu wanakuya 10,000. Hakuna hata nchi moja kuna ile ya Afrika, hakuna. Simba akatoka hapa anaenda kucheza kule, watu 15,000 kuka mgini mwa kadogo, uwanja wa mchanga, me watu wanayala 15,000 kuangalia mechi. Hakuna.
Kwa hiki
Unasikia? Sasa ile inanipatia baridi kumwili. Sema mdogo wangu alikuwa sasa kweli ni timu kubwa. Kubwa kwa ile ngambo. Me kuangalia kwa mabitu ingine kidogo kidogo, tukaangalia organization namna gani wanatumika, ile njoo ingali vitu mingi wanapaswa kukaribisha.
muundo wake kurekebisha.
Kufatana na TP Mazembe, wao iko na organization, Vita Club biko na organization kubwa sana.
Daring Motema Pembe.
Doringe Motema Pembe, ma organization ile matimu iko vraiment kubwa sana. Kama unaenda cheza mfano tulienda cheza Kenya, Yanga, tunafika bus tutapanda, hatujue iko wapi. Tunafika hotel tutafanya iko kilometre ngapi na first tutafanya mazoezi. Mem TP Mazembe mbele ya kusafiri walishatuma mtu wiki mbili, alishaenda anajua uwanja fasi watafanya mazoezi isikue saa fulani hawezi fika miniti 30 kwa kutoka hotel kwa kwenda kufanya nani, vitu yote wanafika isha kwa tayari. Unasikia? Kufatana na Yanga ndio difference. Me Yanga ni kubwa kwa kuangalia ile mambo ya washabiki.
Sawa. Na sasa bila shaka utaendelea kuivumilia hivyo kwa sababu ndio hivyo tena.
Kwamba umetaka lazima unakwenda kuoga baharini, umeshavua nguo, huwezi sema siogi tena, unaoga tu,
Naoga tu. Mimi hapa sasa na hii timu wajuu tu kama
ndio umefika.
nafika. Ya kusema kama matatizo haiwezi kumalizika, hapana. Tiko timu kubwa, matatizo itamalizika. Na kwanza niko na nani moja ya kumaliza matatizo yote kwa mwezi hii mbili.
We
Niko na nani mo mkichwa yangu
unafikiria
yenye nitafanya na wale wa na hii timu, na matatizo itamalizika hapa miezi hii, hakuna tena.
unamaliza na nini? Unataka kuleta pesa.
Hapana, wao wenyewe wanatafuta kuleta pesa.
Shida kubwa ya Yanga ni pesa tu,
Basi bwana, nikupatie mfano. Ulaya kuko ile wanaita mycosidose, ni magonjwa. Kuko ile wanaita sida, si magonjwa, unajua. Television TF1, télévision française, Antenne 2, télévision française, wanafanya siku hii mbili, siku mbili kabisa, wanaandika, wanaomba Mfaransa wote mwenye kupenda kusaidia wale watoto wa malaya magonjwa apige simu alete nani. Kwa siku mbili wanatia milioni 200 euro, milioni 200 ya euro kwa siku hii mbili.
dolari
Leo Yanga hawana hata lazima ya kungoja tajiri fulani tajiri fulani akuya kamati timu. Yanga na wana washabiki wangapi katika Tanzania mzima?
sio chini ya milioni 20.
Milioni 20. Sasa mitawaomba wale wa viongozi wanani wote mwenye kupenda timu alete dolari hii moya.
Dola moja ni sawasawa na 2300.
Unapata dolari ngapi?
2300 shilingi.
Unafanya basi utapata nani? Kutakuwa mtu ataleta 10,000, mmoja anatia 5,000, mmoja anatia nani? Unasikia?
Sawa.
Ukakamata wale milioni hata 15.
Sawa. Kwa hiyo ndio mpango unaofikiria.
Ya, mnapata pesa yenyewe.
Na wakati huo Yanga inafanya uchaguzi hivi karibuni tu, siku chache zimesalia hapa. Kwa hiyo viongozi wapya wanakuja. Hiyo mipango pengine unaweza kuwa nayo, nao akija anakuja na mipango yao mingine. Lakini hebu niambie, philosophy yako ni nini? Ni namna gani kufundisha kabumbu?
Bo, filosofi yangu ya kabumbu ya kwanza inafaa kufahamu mpango wa namna unafundisha. Inafaa kila mtu, kila mchezaji ajue kama coach, neno ya kwanza ni nini? Neno ya kwanza coach anaomba discipline. Ile discipline ikesha kuwa kamilika, ikakamilika, yote utawafundisha wanakuya na ile discipline. Sababu mchezo wa kabumbu si unaomba discipline. Wakati unatia mpango wako wa kusema kama ajibu, mimi nakuomba kila mara ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Unasikia? Me sasa wewe kama unakuya uwanjani, wewe unacheza namna mimi sikukuomba. Donc hauna discipline. Unasikia?
Kwa hiyo philosophy yako kwa ujumla na number one, ama tuseme ya kwanza kabisa ni mambo ya discipline, kama ilivyo kawaida kwa makocha wengine wengi tu.
Ya. Discipline.
Sawa, kwenye kikosi chako una wachezaji ambao bila shaka yoyote, ama tuseme timu yako una furaha nayo kwa kiasi gani?
Na furaha nayo na timu yangu kufatana na wachezaji wana sijui mkiswahili wanapokea ile message natuma,
Maelekezo yako
maelekezo yangu a 100%, 100, pourcentage 100 wote.
sapusa.
Kuna mambo kuna wanani wengine unafundisha, wachezaji wanaanza kusema angalia Ingefaa tufanye hivi bwana. Yeye anapenda tu kufanya hivi. Kukesha kwa hata mmoja wawili wanakuwa nafaa vile, sio vizuri.
Au ni kwa sababu
Sasa yangu mimi nafurahia timu yangu kwa ile
uwezo wao wa kucheza sasa kabumbu vile unavyotaka wewe mwenyewe,
uwezo wao leo hii kufatana na kucheza siafurahi sana. Hawayacheza gisi mimi napenda. Na hawayacheze gisi mimi napenda sababu gani? Sababu tuna wachezaji wengi wenye walikuta timu na wenye walikuja wa mpya wenye mimi sikuchakula.
wachezaji ambao hukuwataka wewe,
Ya. Unasikia?
lakini unawatumia.
Na ile na watumia na tunawina nao. Me ile haiko sema sababu tunawina njoo iko nacheza namna mimi napenda. Hakuna. Hawachezi namna mimi napenda sababu mimi najua mchezaji sa vile win wa kushoto anapasha kuwa na quality.
Kwa hiyo
Huyu anacheza kuume anapasha kuwa na mwili filosofia yangu. Unasikia?
sawa. Kwa maana hiyo mtu akisema, nikikwambia kwamba timu yako inapata ushindi inabahatisha, utakubali
50-50. Siwezi danganya. Leo hii kufatana na gisi mimi napenda mpira uchezeke, naweza kusema tungana, tuko na bahati ya Mungu, tuko na kipande ya bahati kubwa ya Mungu
kuliko uwezo wa timu
kuliko uwezo wa timu. Unasikia? Na ile sasa timu njoo nguvu ya timu yetu sasa ile kufatana na ile quality ya mental ya wachezaji ile nawatia inaongezea ina tuko na ile 50 ile yeye inatukosa, tunaiongezea na ile quality mental ndio inatusaidia sasa kwa kuwa na vizuri. Unasikia?
100%.
100% ifike me ila namna ya tunacheza na wachezaji wengine wanacheza haiyakuwa kabisa gisi mimi na nani. Wakati tutapata namna ya kusema kama kusajili na mimi na chakula wachezaji, huyu anapaswa kucheza hapa akuwe hivi, huyu anapaswa kucheza hapa akuwe hivi.
Usajili
Pale itakuwa mambo mengine.
tarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Zahera Mwinyi, kocha wa Yanga ya Dar es Salaam, Tanzania. Tumerejea tena, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na kocha Mwinyi Zahera. Kocha, kuna tatizo la goalkeeper wako ambaye imeonekana kuwa kama ni jambo la kuvutana vutana hivi na kwamba amekuwa hana nidhamu na baadhi ya wachezaji wa zamani wakataka kuonana na wewe wakubembeleze, kukuomba arejee na vitu kama hivi,
Hapana. Wachezaji wa zamani waliniomba tukutane na mie, tulisumulia nao. Hakuna hata mchezaji mmoja wa zamani aliniambia mambo ya Beno Kakolanya, hata mmoja. Tulikia kusumulia mambo ya nani ya ile ya kuendesha timu ya.
kuendesha timu. Sawa, ishu ya Beno Kakolanya, kwa nini huwezi kumsamehe na una magolikipa wawili na una safari ndefu kutafuta ubingwa? Hali ni ngumu kwenye timu yako na golikipa mmoja kijana mdogo bado na golikipa mwingine ana uzoefu lakini bado
Basi nani, tuko na goalkeeper mbili, Kindoki na Rama, na tunasainya ule wa mpya ule alikuja. Watatu nani, Beno alijitoa ye mwenyewe. Hai, na mimi nalimtoa. Beno alijitoa ye mwenyewe. Unasikia? Wachezaji wetu wote, Makambo, Faisal, Dante, Juma Abdulu, wale wote makontrakt yao ilimalizika, walipaswa sianya mwaka huyu, hata mmoja akupata pesa yake ya kusaini.
na wanaendelea kucheza.
Ngoja. Walianza kukatala kwa mazoezi wakati tunatoka, tuko na Afrika tunacheza Confederation, Algeria, Kenya. Simuliona Algeria walitupiga 4, tulienda na wachezaji wane wenye kufanya mazoezi, wale wengine wote tuliwabembeleza sababu timu CAF isitupatie suspension kama twende. Sasa
Ungefungiwa
wanatufungia mechi miaka 2, miaka 5 hamwezi cheza.
na faini kubwa.
Tukawabembeleza watu, mkuje tu basi, hata hamna mazoezi twende. Tukaenda na wachezaji bila mazoezi.
Mkafungwa.
Tukafungwa 4 Kenya pale.
Sawa, na kidogo na swali dogo tu hapo. Kama hawa wengine wamekubali kucheza na wana madai, yeye pengine waoga tu wanaogopa, lakini yeye anaamua, yeye ni jasiri, anatetea haki yake.
Hawaogope, hapana, hawaogope. Ni sababu kuisha mechi ya Kenya ile walitupiga 4, tunarudia hapa. Nikawaambia wote, nikawaita, hatukufanya mazoezi. Nikawaambia ile siku mkuje, hakuna mazoezi na kwa kusumulia na nyinyi. Iko hivi, mimi siwezi kuwa bitu ya ovyo kwenda kufezeeka. Mnapikwa ine huko, mnapikwa ine huko, kufezeeka bitu ya ovyo. Tokea leo tusikilizane jamaa. Ligi natafuta kwanza. Tunatafuta enda Morogoro kufanya kempo, inabakia wiki 2 ligi anze. Hakuna mazoezi wa jamaa. Mtacheza ligi namna gani? Sasa kama mwenye kupenda kukaa pembeni sababu aumlipe au umpe pesa yake, abaki nyumbani kwake, simtaki. Mwenye kupenda kutumika na magumu aendelee. Unasikia? Kisha wakafanya na meeting yao. Kama mnakuja mazoezi leo, kesho siwezi enda mazoezi sababu awanipe mimi, mnaniharibisha kazi na mnaharibisha timu kazi na fezeka nchi mzima wanawapika 4 5. Unasikia? Siwezi cheza ligi na watu wenye kwa kusema kama sina pesa bwana, siende tucheze tuende kufezeka. Hakuna. Hapa mwenye atapita kupitisha mguu hapa kwenda Morogoro asinitaie hata siku moja sema coach mimi sikuja mazoezi sababu kunilipa.
Lakini kidogo, ngoja kidogo mwalimu, lakini kwa nini hawa hukupeleka haya malalamiko kwa uongozi wa timu uhakikishe unawalipa wachezaji kuliko wewe kuwabana wao lazima wakacheze?
Ngoja. Tunaenda Wanene?
Viongozi wa timu.
Viongozi wa simu kila mara walikuwa wanakuja kusumbuliana na wachezaji kuambia situation ya pesa. Wachezaji walikuwa wanajua. Hey, walikuwa wanajua. Me ila problem iko ni wapi? Problem ya Beno. Tunacheza machi hii tulifanya moja kwa moja. Na timu gani? Timu moja tulifanya moja kwa moja hapa nyumbani.
Mechi ya ligi ni Ndanda
Ya ligi Ndanda. Usiku mbele ya kucheza mechi ile siku ya mbele ya mechi saa 12 ya usiku tunaisha lala, ule mtu wa security wa Yanga anakia ni coach anapiga saa 8 huyo, tushalala. Oh, ni mie. Beno anatoka na baggage yake anatafuta anaenda. Oh, mimi saa
usiku
6 usiku anaenda wapi? Oh, anasema nani? Mimi naambia tulikula saa 8, tulikula saa 1:30. Tulikuwa na video. Tulifanya video mbele ya kukula. Sababu gani akuya kuniona coach? Niko hivi, kwa hivi, kwa hivi, kama wanipatie mimi sitacheza. Unasikia? Akatoka akaenda. Akwenda, mimi nikamuita, mwambie muite. Anakia mchumba wangu namwambia hapana Beno, ngoja kesho mimi nitaambia viongozi hivi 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 hivi. Msumuli nao mambo ya nani hapo. Akarudia, akacheza mechi ya Ndanda. Okay? Kisha mechi ya Ndanda alisumulia na viongozi. Jua alikuwa mazoezi ilifuata, donc balisumulia. Wakati wanaenda national team, hii mechi ya mwisho, mimi sikukuwa, mimi nilikuwa national team. Wakati mimi narudia, tunapaswa kusafiri kwenda nani? Kwenda na mechi yetu ya kwanza ya nje Shinyanga.
mikoani.
Narudia, tunafanya mazoezi mbili, wanampigia simu ajibie. Mimi nikamwambia manager mwache. Mwache. Tutaenda na nani?
Sawa, tufupishe tu kwamba kwa mwisho wa yote ni kwamba Beno hatarudi tena Yanga chini yako.
Na mcha goalkeeper mwingine. Bo, nani kusema kama Beno atarudi, antuka kwa siku ya leo siwezi kukujibia kama atarudi. Unasikia? Unajua mie kama unanifanyia kitu. Beno kalkili yake ilikuwa ni je? Kalkili ya Beno
Kalkile maana yake hesabu zake
hesabu zake ilikuwa je? Yafaa watu wajue. Beno hesabu yake. Wachezaji wote waenda kumuona Beno. Eh bwana, waache kufanya nani ukuye hivi na ewa ile aiangalie ni mambo yangu.
wamuunge mkono.
Kevin nani huyu nani Chichoricho, Dante, Juma wanaenda kumuona Ben kusumulia naye, bwana ufanye nani, aiangalie, anakataa.
Lakini amekataa. Amekataa. Sawa, ndio swali langu ni kwamba kwa wakati wako huu Beno atarudi ama ndio basi tena?
Unasikia? Mimi kwa siku ya leo sina hata mawazo yoyote ya kusema kama Beno atarudi. Kunaweza kuwa saa nyingine naamka asubuhi, huyu mtoto tumrudishe. Atarudi. Aliandika mkataba sasa, wakati mkataba wake yeye mwenyewe anaandika barua sema mimi siwezi tena kucheza kule.
Sawa. Kuna wachezaji wamelalamikiwa akiwemo Ibrahim Ajib kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa hawana nidhamu, wanacheza legelege hivi, na wewe ulianza naye kwa malalamiko sana siku za mwanzo, hachezi unavyotaka wewe, lakini sasa ndio shujaa wako, ndio hero wako, Hero the Young. Unazungumzia vipi hiyo hali yao? Wakati huo niambie, unamzungumzia namna gani Kindoki?
Bo, Kindoki ni goalkeeper mwenye na mjua tokea Kongo. Iko kochi kama mie naweza kutoa mchezaji mwenyewe kucheza. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa shida nini?
Hakuna shida. Hakuna shida. Ni watu wanafanya shida. Unasikia? Nani, sababu gani wanafanya shida? Nipatie mfano. Unaona nani hapa alicheza mechi ya 4, ya 5, ya 3, ya 5, 4, 5, 6. Makambo. Siweza kumtukana. Sababu gani? Sababu alicheza vibaya mechi 2 3. Angalia. Ya, ewa tutafute striker bwana. Huyu striker huyu bwana. Watu wengi walisema vile wakifanya. Leo hii pita uangalie. Anabadilika kutu kwa mwezi mwana kwa mchezaji mzuri. Haiwezekani. Mchezaji kama uko mzuri, uko mzuri.
Si ndio hayo ndio mambo ya washabiki.
Ngoja nikwambie. Haina mambo ya washabiki. Au mnajua mpira au hamjui mpira. Unasikia? Ile Kindoki alifanya ile mbili. Ya, ni moja. Hii ya mbili tunaenda kuuwanja wa usishangae nikasema ovyo, ni iko expression ya kusema tu ovyo, unaisha zoea ovyo ovyo.
Ni sawa sawa, ni sawa tu, haina neno, ndio sawa.
Uwanja mbaya, ule anapiga mpira na yeye anakuya sema te mpira na dunda hivi anampika, wanaingiza goli. Ile ile namna moja na ile goli yenyewe walimuingiza hapa ku stadium. Namna moja. Hugo Lloris alishafanya kama mara 4 kosa kubwa sana kushindia ile Kindoki alifanya mara 2. Usikia kule wazungu wasema Hugo Lloris tumfukuze. No, ngoja. Nani Kindoki wakati anafanya ile watu wanasema huyu goalkeeper huyu, huyu. Unasikia? Me kama nani Ajibu anakosa goli, haina shida. Kama fulani anashindwa goli, haina shida. Wewe goalkeeper sababu unafanya kosa moja inakuwa shida ujue.
Hebu niambie, wewe ni kocha msaidizi wa Floribert Ibenge wa Equipe Nationale Leopard.
Yeah. Yeah. Leopard.
Ni
Leopard.
unazungumzia vipi AS Vita ambayo yeye anafundisha itacheza na Simba
Bon, Vita Club ni timu yenye kila mwaka wakatoka ni quart de finale.
robo finali?
Ya ka demi final. Wanacheza mingi Afrika. Simba nayo alicheza mingi Afrika, wanacheza mingi. Kufatana na ya kwanza nilikwambia organization, Vita iko juu sana. Me mpira wa sasa unajua kama hakuna tena matimu ya kidogo. Tunaona matimu Komoro inampika Cameroon, Komoro inampika.
Cameroon,
Si tulicheza na matimu za Liberia, tufanya moja kwa moja. Alikuwa anangowaza watu wote sema tutatoka mara moja Zimbabwe tutawa? Si uliona Zimbabwe alitupiga. Hakuna tena timu ya kidogo.
yani hakuna timu ndogo.
Hakuna timu ndogo. Na match ya Vita Club na Simba.
Sawa,
Bon.
itaanzia Stade Mater.
Itaanzia Kinshasa. Nani nadhani iko naweza sema 50-50 kufuatana na kupatia mfano, hakuna timu ya kidogo tena.
Sawa, ikitokea mtu kama mimi nakwambia hapa, chukua wachezaji sajili kutoka Simba watano, unaweza kumchukua nani umweke Yanga?
Iko 50-50. Yanga namchukua Boko, Nachukua Kagere wale wawili, namchukua ule Zambia ule
Chama.
Chama, namchukua Chama, njoo basi wale watatu tu, tano iko mingi.
Kwa wengine wale ni wa kawaida sana.
Wengine ni wazuri, mimi siwezi toa wote, mimi natoa tu watatu.
Sawa. Mechi ya Yanga na Simba, mechi yako ya kwanza ile ilichezwa, Yanga ilielemewa mno,
Kuelemea njoo kusema je?
kuzidiwa.
Kuzidiwa.
Possession.
Wa?
Possession.
Ah, possession. Yeah.
Possession ya Yanga ilikuwa chini sana.
Sawa.
Na Simba walikosa magoli tu sana.
Sawa.
Ukasema kwamba ilikuwa plani yako.
Yeah. Ilikuwa plan yangu.
Ilikuwa ni plan kweli ama ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hamkufungwa?
Hapana. Hakuna kumshukuru. Hakuna kumshukuru. Namshukuru Mungu kwa kufuata mechi yoyote. Hata tunapigwa namshukuru. Unasikia? Haina sema namshukuru Mungu hata tukapigwa machi, namshukuru. Sasa mie naliwaambia wa journalist, Yanga kwa siku ya leo ana wachezaji kubwa kutushindia. Unasikia? Haina haya. Sababu gani niende sema sisi tunashinda Yanga, tunashinda Simba na kuangalia no. Kweli Simba na wachezaji wakubwa kutushindia. Meila leo ukaangalia point Simba na machi 10 na si 10, nani anamshinda point? Ni nani? Tunawashinda point hii 5. Unasikia? Na huko na wachezaji wakubwa kutushindia. Sasa sababu gani mimi coach najua kama hii timu ina wachezaji kubwa kutushindia, mimi niende na plan ya kucheza ya kusema kama leo napaswa kuwapiga? No, napaswa kufanya plan. Naweza kuwapika mena plan yenye ya mteko wa kuweza kuwapiga. Me najua kama ya kwanza hatuna bahati ya kuwapiga. Me plan yangu inaweza kuwapiga. Unasikia? Sasa sababu gani niende kushambulia timu yenyewe najua wana nguvu kunishinda?
Ina uwezo mkubwa.
Niende kushambulia sababu gani?
Sawa. Mechi na Tanzania Prisons baada ya kushinda ukataka kuhojiwa, ukaanza machozi yakakutoka.
Haya.
Ulizidiwa na furaha ama nini kilikukuta?
Haina furaha. Nilijiliwa na roho nyuma. Ni machi ya kwanza naliona wa refere kufanya vitu ya ovyo vile.
Waamuzi
Waamuzi walifanya vitu ya kusema kama leo mnapashwa pigwa. Unasikia? Ya kwanza ile kufatana na magumu tuliyopata na wale wa referemu ile mechi na kufatana na ushindi wa mwisho, gisi wachezaji wangu walijitolea, unasikia?
walipigana sana
Walipigana sana. Iko sawa vile wanasema, bwana mimi nakia kukuua. Me mtu anapigana anasema huwezi niua. Inanipatia roho nani? Na kuisha gisi naliona mwisho wa mechi washabiki wanafurahi. Ile matatizo naliyopata ya warefere na kuangalia gisi wachezaji walijitolea kusema asema hamuwezi kutupiga.
na hawana hela, hawana nini.
Hawana njoo ile kanipatia roho nani bwana. Hakuwa namna nyingine kufanya.
Uliwapa off, uliwatoa out au uliwaacha tu hivyo? Wachezaji uliwatoa out kwenda kutembea kidogo kula
Kuwatoa wote nje. Hapana, mara ya kwanza nawatoa ni hapa match ya nani? Sababu tulijua kama ya sababu kesho kutwa hakukuwa match nyingine.
ya Mbeya City,
Mekule nani
Mbeya.
hapana, Shinyanga. Match ya prison. Tulipaswa kuja tena kucheza Bukoba siku mbili kuisha tukacheza Bukoba, hawezi watoa.
Sawa. Nipe habari ya Nicolas Anelka
Nicolas Anelka. Bo. Nicolas Anelka ni rafiki yetu sababu gani? Coach huyu wa national team Ibenge.
Ibenge.
Ya, wao walikuwa mara nafasi moja na sisi tunajuana na Ibenge tokea zamani. Sasa kule Ufaransa Nicolas Anelka kama anakuya, mimi na coach tunaikala kilometre 30. Yeye anakala Lille, mimi nakala Valenciennes. Na Anelka anakuja kila mara kwa alikuwa Ibenge, ndio pale sasa tulikuwa tunajuana, tukaanza kuonana kila mara na iko nacheza nani Paris Saint-Germain. Kisha akaenda kasafiri, akaenda kucheza Real, akaenda China. Wakati anaenda China akafika kwa ile club yake ya China, ule coach wa ile club ya China Wakamtoa. Walifika, walicheza, wanamtoa kwa Arsenal wakati anaenda China. Wanamtoa Anelka Arsenal kwa kumpeleka China. Sasa ule wakati wanafika, wanapigwa machi hii nne. Kisha ule president akatoa ule coach. Wakasema Anelka afundishe. Akona tu mchezaji anatoka Real anaweza kuwa mchezaji na mwalimu.
Anaweza kuwa kocha
Sasa Anelka yeye ajue ile, akasema ifanye niite watu wenyewe wanajua mpira, akaita ukocha Ibenge.
Ibenge.
Unasikia? Na Anelka akanipigia simu, coach na wewe kuje. Mimi gisi nalikuwa na timu kubwa na contract nani nani kubwa, nikasema Anelka mimi siwezi kuja.
Uliacha shida kidogo hapa Tanzania wakati umeondoka, ukasema wanakwenda, kuna vitu viwili. Nini kimoja wapo ulikwenda kufanya? Kumuuguza mke ama ulikwenda mikataba ya kibiashara?
Hapa.
Iliwaacha watu wana hofu kwamba unataka kuiacha Yanga.
Watu walifanya kutetemeka bure bure. Ile mpango wa mimi kusafiri iko mpango wa tokea mwezi wa 10. Unajua Ufaransa iko sawa vile serikali, government wanabadilisha ma loi sijui ni nini, sheria, wanabadilisha sheria ya manyumba ya watu wa kupanga manyumba wa nini.
Loi ni sheria.
Mimi na bibi yangu tuna gorofya na watu wanapanga ya mahitaji ya watu wanapanga.
Etage. Muda wetu umemalizika.
Ngoja sasa.
Na kushukuru sana.
Sasa mimi nalienda tu mambo ya wale watu kubadilisha mamikataba yao, watu wanapanga kubadilisha mamikataba yao.
Na mimi najua kidogo Lingala na nini hiyo. Kwa hiyo
Kwa ile ndio nani yenyewe serikali alibadilisha, ilifale wale watu walikuwa na rendezvous kwa notaire.
ndio ulikwenda na wewe kushughulikia hiyo.
Notaire kwa kule kusinya manane.
Sawa.
Wale watu wote wanapanga walipaswa kubadilisha mikataba na mimi nalipaswa kwenda.
Ndio kilikupeleka hiyo.
Njoo ile.
Lakini Yanga wasio na wasiwasi, wewe upo hapo muda wote.
Yanga tuko nao hapa maisha yote.
Asante. Na kushukuru kwa kuwa nasi. Nimekuwa na kocha Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga kwa muda wote huo. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na asante, tukutane juma lijalo.